Yes. Hello, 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 hello everyone. Majina yangu naitwa Philemon. Karibu tena kwenye kipindi kingine ambacho leo nataka tujifunze nyimbo yetu ambayo ni nyimbo ya Kiswahili lakini beats zake ni za Kiluhya. Tunataka tujifunze Atawale Milele. Wimbo huu umeimbwa na Uncle Nico, msanii wetu mmoja mkubwa sana hii Kakamega, ambaye amebarikiwa sana na nyimbo zake huwa zinabariki sana. So ningependa tujifunze huo wimbo. Zimeunganika nyimbo kama tatu: Atawale Milele, Atawale, Atawale Milele, Atawale. Hiyo ni wimbo moja. Tuko na Ni Mpango wa Roho. Tuko na Ni Mpango wa Roho, Ni Mpango wa Roho, Ni Mpango Wake Sasa. So tuko na hiyo pia, na Roho Tambua pia ni huo tu, ni hizo nyimbo tatu zimeunganika kwa hiyo beat moja. So tutaenda kucheza. Wimbo huu umefanyika kwa in the key of G, G sharp or F flat, but I'm going to do it in the key of F. So I use transpose 10. Yes, that is G sharp or F flat. Okay, I'm going to play, then I will break down for you.
Of A flat. So tuko na part ya kwanza, atawale milele atawale. Atawale milele atawale, atawale milele atawale, atawale milele atawale. So tuko na huo. So wakati anaimba, right hand yako kuna melody na play, kuna rhythm fulani inaendelea inaendelea. Atawale milele atawale, atawale milele atawale. So wakati sasa okay, na bass yetu inaenda atawale, atawale milele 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 atawale. Okay. So wakati sasa muziki inacheza kuna hiyo melody fulani. Hiyo ni gitaa sasa inacheza hivyo. Alafu sasa then ikitulia tena kwa atawale, akishaanza kuimba tena tunarudi kwa hiyo rhythm. Then kuna song ingine, ni mpango wa roho yenye imeunganika na hiyo. So kuna venye inaanza. Ni mpango wa roho, ni mpango wa roho. So hapo ni mpango wa roho, ni mpango wa roho, ni mpango wa roho. So ni mpango wa roho. So kuna kitu inacheza hapo. Ni mpango wa roho.
Kwa hiyo part ingine ya song, Roho Tambua, intro yake kuna venye tu inaanza, so inachezwa hivi. Then wakati inaendelea sasa, gitaa inacheza ndani. Una Roho Tambua, Roho Tambua. So inaweza sema thank you so much. Thank you for watching me. God bless you so much. Yes, we will meet.